Kwa hiyo wapendwa, leo ninawasihi kwa jina la Yesu, turudi kwenye frequency za neno la Mungu, mahali ambapo tutamsikiliza yeye na yeye peke yake. Huku ndiko kuna uwezo. Ni kwa sababu hatujaamua kukaa vizuri, hatujakaa na kujikita na mawimbi yetu ya kanasa na watu wakasikia, ndiyo maana wanaona kule kuko sawa. Sikilizeni niwaambie, Yesu alisema na miujiza hii itaandamana na hao waaminio. Who are they? We are. Ni sisi. Mpaka tutakapoamua kuionyesha kweli na matendo yake, mpaka tutakapoamua Waadventista na Wakristo watakapoamua kuchukua neno la Mungu kama ambavyo Adamu na mke wake. Jamani, huu mfano ninaomba uwe hivi, kama ambavyo Adamu na mke wake waliyakubali maneno ya Ibilisi na utendaji wake hata leo tunauona, tunaumia, tunateseka, ndivyo ambavyo tukikubali matendo ya Mungu, neno lake ni la milele, baraka zake ni za milele. Na kwa hilo neno, kwa hilo neno lake, hayo mamlaka ya hilo neno na ni hiyo Biblia ulionayo. Ndio maana shetani alipogundua yani baada ya shetani, jana mimi nihubiri nimeshika kwa kitambaa hivi leo kwenye mic nionekane wa upako, kifanya hivi wote chini. Bwana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msiwe na wasiwasi, hakana upako. Ni mafua na jasho tu. Lakini hata jasho la mtumishi mmoja la Bwana lilimponyesha mtu. Leo linaitwa jasho la upako. Sasa nisikizeni niwaambie watu wa Mungu, uwezo ulioko katika neno la Mungu, siku tukitambua na kuweka katika utendaji, tutaona mambo ambayo hatujawahi kuyaona. Jana niliwaambia hivi, leo hii sisi ni wale Wakristo, aina ya Wakristo ambao ikitokea tumeambiwa kuna kitabu kingine kina majibu, tunakimbilia huko na tunaishia huko. Nisikilizeni niwaambie tena, shetani amepambana na hili neno, sio vita ya bure. Alipokomaa anaua watu, sijui wa Waldensia, mnasoma Pambano Kuu, wameenda wamejificha, wanajificha na vikaratasi vya Biblia, wanafanya hivi mpaka limetufikia leo. Alipoona hawezi kulimaliza, maana hawezi kulimaliza hata hivyo, hawezi. Alipoona ameshindwa kulishambulia akitokea nje, akaamua kuingia kulishambulia akitokea ndani. Kwa hiyo alichokifanya shetani, na yeye akawa Mkristo. Kwa hiyo sasa analiafifishia hili neno humu humu. Moja, kupitia sisi tunaosimama hapa mbele. Tukija tunasimama hapa, tunakuambia kuna watu hapa biashara zao zimefungwa sana, zinakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Simameni. Zinafunguliwa, zinafunguliwa. Njooni hapa, njooni niwaombee. Njooni niwaombee. Kuna watu hapa ndoa zao ziko kwenye sanda. Ndoa zao ziko kwenye sanda. Tunakwenda kuzifungua sanda kama sanda ya Lazaro alivyofunguliwa. Na mnakuja hapa tunawaombea sanda zifunguke. Mnaenda biashara imekaza. Kesho na kesho kutwa hilo neno una amani nalo. Halafu anasimama hapa mkuu wa shule Sabato na mzee wa kanisa, watu wa Mungu tumepungua sana kwenye usomaji wa Biblia. Ipi? Hii ambayo tuliambia nafungua sanda na haijafungua. Na hiyo nimewapa namna moja na namna nyingine nyingi nyingi za kuliafifisha humu humu kwetu ambazo shetani amezipenyeza. Sikilizeni niwaambie, msidanganyike na haya makoti na hizi tai, zingine ni porojo. Na waenende kwa sheria na nini? Pasipo hiyo hapana nini. Lakini leo tunaendaje? Kwanza hata kuibeba tu Biblia leo ni aibu. Ni aibu. Yaani tunaenda, yani unaonekana ni ukisasa fulani, ni ujanja fulani na kadhalika, vikaanza kutengenezwa si vidogo na kadhalika. Yani hatuelewi hata hao wanaofanya hayo wana mipango yao. Naona kubali tu eti tumepewa za bure. Soma uone yalivyobadilishwa humo ndani. Pale mahali ambapo kulikuwa kumekaa kumenyooka ni straight, pana mamlaka fulani wakapindisha hivi na kadhalika, ili kusudi tusifetch ile nguvu ikakaa ndani yetu. Hiki ni nini? Yote haya ni mapambano ya Ibilisi dhidi ya nguvu ya hili neno. Kama ambavyo alienda kulipindua Hakika mtakufa, ikapinduliwa ikawa hamtafanya nini? Ndivyo leo inavyoendelea. Lakini sikilizeni niwaambie, hili neno, hili neno, hili neno. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, anamwandikia kila andiko ni lenye pumzi ya nani? Na linafaa kwa mafundisho, ili mtu wa Mungu awe amejengwa, aimarishwe na kunolewa kwa kila tendo jema. Hauwezi kuimarika kwa tendo jema, hauwezi kuandaliwa pasipo nguvu ya hili neno. Na wapendwa, ningekuwa muongo kama ningeanza wiki hii bila kuambia habari ya neno, ningekuwa mnafiki. Uwezo wote, majibu yote tunayoyatafuta yako kwenye neno. Sikilizeni, ni vile haujalichukua na kuliweka sehemu yake. Yoshua anapokabidhiwa na Musa ofisi, Mungu anamwambiaje kwenye Yoshua 1 kuanzia ile mstari wa 6? Anamwambia Yoshua, maneno haya ninayokuamuru leo usiende kulia wala kushoto, wewe fanya kama Musa. Yaani Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, sitaongeza kitabu kingine niliyompa Musa, soma hayo hayo, siongezi kingine. Nenda fanya sawa sawa na hayo. Humo ndio kuna kila kitu, utafanikiwa sana, hakuna mtu atasimama mbele yako, kila mahali nyayo yako ikikanyaga nimekupa. Wewe nenda tu sawa sawa na hayo maneno, fanya sawa sawa na hayo maneno. Jamani, tunaelewana hata kidogo? Sikiliza, sio kwamba hujui kuomba, fanya sawa sawa na neno. Lichukue neno liweke hapo mahali. Mchungaji, nimeomba kwa muda mrefu, ulikuwa unaombaje? Lichukue neno. Nisikilizeni, hili neno ni la Mungu, ndiye aliyelitoa na lina nguvu sawa sawa na mwenye nalo. Yaani neno na mwenye nalo ni moja, wana nguvu sawa. Kwa hiyo ukiwa na neno una Mungu. Maana yake nikichukua neno nikaliweka kwenye biashara, ni Mungu yuko kwenye biashara. Sasa unataka mafuta ya upako? Unataka maji ya upako? Shida hiyo huna. Ni kwamba umepewa vile vitu vimechukua nafasi kama yale maneno ya Ibilisi yalivyochukua nafasi ya kwa Adamu na Hawa, na impact inatokea hata leo. Na Mungu akawa neema akakuacha mpaka leo. Nisikilize, narudia hili. Neno na aliyelitoa vina nguvu sawa.
Don't forget to subscribe, to like, share and